Nyunyuzia paliwe.
Na hujanyauka huo jamani, hujapaliliwa huo. Hebu mwiko nikale mpicha mule mwenyewe.
Walipo watu wengi nini?
Mwenzangu yuko wapi? Ameenda nyumbani?
Sijajua. Nandazula.
Anadengua somo, teka sana somo. Teka sana somo.
Pati chai kapa kama malioteleka. Marasi.
Ili au ingekuwa bila moto ingekuwa. Basi
Nasaidia vimkulola.
Wanawake tunaweza.
Na nadekadeka sana.
Unadekedeke masiala. Eh? Ui doyo.
Kamula kwa.
Hapa natuta.
Hapa sinabidi tulitoe hili.
Nyabo tombo tuikalange.
Mnachukua?
Na maandishi.
Mimi
Weka yote.
Tena pale tukomye kafala. Moto, mshakanyaga moto tayari. Ai. Andaa hii safari hii mpaka kwenye video hii.
Unaenda wapi? Naenda hapo kusalimia.
Dali wenzio bado.
Mpaka MC Darusa.
Wageni waalikwa kutoka Mpapura, kutoka Mnazi Mmoja, kutoka Lindi, kutoka hapa nyumbani, karibuni kwenye hadhara yetu. Karibuni kabisa wageni wetu. Sasa tunaanza hadhara yetu. Ilikuwa hadhara ianze toka saa 2, lakini kama unavyojua tena, moja kwa moja tunataka mtuchukue rubani hapo.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
Wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, tunyamaze kimya ili tuwarehemu Sheikh Muhammad.
Kuwapelekea hidaya na ile fursa hiyo kwa ajili ya kuwakumbuka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yalid wa مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. ثم إلى أرواح سادتنا الكرام أبي بكر وعمر وعثمان. نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط هذا القرآن العظيم بسبب من أجلك المرحوم خاصة ما كان في الجنات. اللهم اغفر له وارحمه عليها. اللهم جميع ميت المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى النبي محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Ya kuwarehemu. Sasa tunaingia tulichokusudia. Haya, mimi mtaniona nina bughudhi. Wewe umearifiwa, fika katika tukio, hutaki, unangoja menda, utaiona kwa baadaye. Qur'an tukufu Sheikh Ahmad.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Maokoto yapatikane.
ثم قدر الله قدرا ما كان فيما فرض الله من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين ويخشونه ولا
Moja kwa moja unakwenda kinarani.
وسلم وبارك عليه. أبتدئ الإملاء
Wa quwwatihi alqawiyya.
بعرفه شديد الصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Tunataka mashehe ili watuweke huru moja kwa moja, moja kwa moja na kwenda Islamia pale Vigobe. Kuna kijana wangu mmoja ni Amasha, lakini petu hupa sijui Ahmad Amasha, hebu tuweke vizuri.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد.
Naam.
Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma wa daraja kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, mimi sio shekhe na wala sio. Wakati mtakapolinganwa katika walima, katika sherehe, wakati mtakapoitwa katika sherehe, faliatiha, basi muiendee hiyo sherehe. Akija mtu basi nenda, ambayo unaalikwa. Ikiwa sherehe ni ya fusuki, manake mziki, natoka katika hii mada, siwezi kuzungumza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kheri yoyote Muislamu atakayoifanya pasi na swala, manake hiyo kheri hamna kitu. Yaani wewe Muislamu ukifanya kheri yoyote pasi na kujumlisha na swala, hiyo kheri hapana chochote, maana hamna kitu. Anasema as-salatu imadu din, swala ni nguzo kubwa ya dini, ni ufunguo wa kila kheri ambayo wewe utakayoifanya, ufunguo wake mbalimbali, kuswali. Kheri zote wewe Muislamu utakazozifanya ya khitani, wapo mashekhe watazungumzia khitani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Allah Allah Allah. Tayeb. Min al-inayati ruknan ghaira munhadimi, aswaliwe Bwana Mtume Muhammad. Allah Allah Allah.
Said bin Abdallah almaarufu Mkono, lakini amwambia baba nisomee, lakini kabla ya kukusomea huko nina safari ya Utokoda unijulie. Allahumma salli wa sallim. Bin Abdillahi ibn Abdul Muttalib wasmuhu Shaybatu al-Hamdi ولدت الخصال السريع. ابن هاشم واسمه عبد بن مناف واسمه المغيرة الذي ينسم الارتقاء.
Atunzwe, atunzwe, atunzwe.
حكيم در نسب تعرب لويد الغال منذر واسمه قريش وإليه تنسى المسموع
Sallallahu alaihi. Chikeni maulidi.
وإلى الخليل وهو أول من عاد البدن إلى الرحال وهذا المنسمة فنائله بنان وبالسريع ورفعوا إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الظلال وأبى طهره الله تعالى من دفاع الجاهلية.
Taala sallallahu alaihi
أوردنا الزين العراقي وأنه في مولد النبي ورواه حافظ الإله كرامة لمحمد آباء عارون آدم وإلى آبي.
القريب بعرف الشذي من الصلاة وتسليم.
Nataka almadrasa ya hapa ipo ya hapa ipo wapo mupo haya
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mbele yenu, awalan, jambo la kwanza, uridu atahaddatha an nafsi, napenda kujitambulisha. Mimi ni mtoto wa Hasani Mtipa fi madrasati Istiqama Utende, kutoka madrasati Istiqama iliyopo Utende.
Atunzwe kijana huyo, atunzwe.
Madrati yaumi, ama mada yangu ya leo, atahaddathu lhadith, nitawasomeeni hadithi. Qala Rasulullahi, amesema mjumbe, rehma na amani ziwe juu yake. Alislamu nadhifu, basi jisafisheni kwa ya peponi illa nadhifu istimailukum li, nasema asanteni kwa kunisikiliza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwisho Sheikh Ahmad. Basi tukitoka hapa tuna mahani, baadaye unataka huyo huyo Maalim leta
Muhammad.
Habibu tajalla la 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 lilqulubi muqattiban. Habibu tajalla tajalla, Habibu tajalla la la lilqulubi muqattiban.
Kabla hajasimamisha shekhe, kutuelekeza habari ya kuzaliwa kwake Sayyidina Muhammad, kwanza tunamkaribisha Sheikh Ahmad Juma, Sheikh Juma Mkuta, popote ulipo. Moto.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له
Tulie kidogo, tusikize maneno ya Allah.
ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إما baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Dini Na wale ambao hawafanani na mimi katika madhehebu ya dini. Kwanza tukaribie katika hafla hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Yasin, Subhana alladhi khalaqa azwaja kullaha mimma tunbitu, anasema utukufu ni wake Allah ambaye ameumba viumbe vyote kisha akaweka mfumo wa maisha ya ndoa. Akina mama naomba usikivu kidogo. Akina mama naomba usikivu kidogo. Kilichotukusanisha ni kitendo cha watu wawili au familia ile ya watu wawili kuungana kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, kisha wakapatikana watoto. Wale watoto ndio waliotukusanisha katika siku hii ya leo. Tuombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa watoto wao watoto wema wenye kuwatakia dua wazazi wao na kufanya ibadati mbalimbali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Walikuwepo manabii, tukianza na Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, aliishi ambaye alikuwa anajulikana kama Bihajra, Bisara afwan, akaishi mpaka miaka iliyokaribia 90 au 100 na kitu, hakupata kujaliwa kumpata mtoto wa aina yoyote. Salatu wassalam anatamani apate kizazi kilichokuwa chema ambacho kitakuja kuutangazia umma huu ambao leo tunao. Maasifu shadid, Waislamu wenzangu na mie na wasiokuwa Waislamu hawatambui hii neema. Hili naomba tutoe tanbihat. Nabii Allah Ibrahima ilifika wakati akaomba dua apate mtoto, wakati mke wake ameshafikia umri Waswahili wa leo tunaita infecundity. Madaktari watatuwasaidia tukizungumzia infecundity ni nini, kwa maana kibaiolojia inafika wakati wanawake hawawezi kufanya fertilization. Haya maisha aliyopitia Nabii Allah Ibrahima na Bi Sara alayhi salatu wassalam. Bi Hajira ambaye ndiye alikuwa mke mdogo wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam akashika ujauzito. Katika alama zake Allah Subhanahu wa Ta'ala alizoamua kuziweka katika mgongo wa ardhi, Bi Hajira akaenda kujifungulia katika mji mmoja wa pale Makkah Mukarrama. Faman istura au jitama, Allah anasifia katika maeneo. Ilipofika kizazi cha Nabii Allah Zakaria alayhi salatu wassalam, mashekhe wanajua natakiwa tufika wakati watu wa wazi, naye ilifika wakati kama aliyopitia maisha ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, ilifika wakati naye pia hakupata mtoto na umri nao umezidi kwenda. Allah anamwambia, nataka nikujalie upate mtoto. Akasema, unanijaliaje mimi wakati umri wangu ni mkubwa? Umri mkubwa ni mtihani, na naomba niwaambie ndugu zangu katika imani, vijana wenzangu, ya maashara shababe man istataa minkum libaan falyatazawwaj. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutambua umri ukiwa mkubwa kuna matatizo yanatokea kwenye ukubwa, akawaambia vijana, ewe vijana, kusanyiko la vijana mliohudhuria, man istataa minkum libaa falyatazawwaj.
Tayeb.
Tambua madhira aliyompitia Nabii Allah Ibrahim, ametambua madhira aliyomkuta Nabii Allah Zakaria. Siku ya harusi, baba na mama wanaoana Tukaleta dimbe Kiswahili cha leo, zamani akitalumba, Waswahili wenzetu akaita sindaba. Tunaelewana vizuri? Unaleta ufasiki kwenye kiwanja chako, alafu unaenda kufunga ndoa au uko kwenye sherehe ya kuadhimisha jambo jema ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku, alafu wewe unashindwa kutekeleza kutoa shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye unaleta mziki, watu wanamwaga mikojo, watu wanaziniana kwenye viwanja vyetu na kwenye majumba yetu.
Takbir.
Alafu pia unahitaji eti Allah akupe shufaa, Allah akupe saba. Tunashindwa kufanya uadilifu. Tukumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kisha waendelee na mambo mengine. Akizaliwa mtoto nani? Sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaporoka, anasujudu. Tunaacha kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hivi mama yetu na watoto wake walivyokubaliana, tukafika kwenye viwanja kama hivi, tukamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tukamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo mafundisho. Kuna watu wanasema maulidi bid'a. Kama kwako maulidi bid'a, basi waite mashekhe wasome Qur'ani, nayo hiyo ni bid'a. Maana yake ni nini? Tusiende kwenye mambo ya mziki na vitu vingine, kwa sababu vile ni muadwati shaitani, ni katika njia za shaitani. Na hili tunazungumza, kuna watu wanaambiwa jambo hilo halifai, mchukue mwenyewe mzazi wako, fukua shimo, mzike, maisha endelee, kwa sababu mashekhe hawana maana. Tunayokuwa tuambiana haya, basi tuwe tunakatazika, tusiwe na kinyongo. Watu wameirikishwa kwa sababu ya ubishi. Mashekhe wananiambia muda umeisha, nimeongeza dakika 2 na zingine pia nikaongeza hapo juu. Niseme Allah nisamehe pale nilipoteleza, kwa sababu ni binadamu, lakini kama nimekwenda katika haki sitamuomba msamaha binadamu mwenzangu, ila Allah kama nimeteleza nisamehe.
طيب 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 طيب.
Qulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Alaikum salam. Uta kwa kweli wewe unamaliza mtihani utafuta, ukimpata kwa kosa.
بشرى لنا معشر الإسلام إنا لنا ركنا من العناية ركنا غير منهدم.
Kawaandae wali Mlango wa mwisho qiyam ya dua ya kufunga.
Jina akuwa mkubwa amekufa ingali kijana, kabla kuzawa mwenye haku mahatima. Yalipomfika yake kuliko mutu kikene baba yake mzima leo magonjwa maradhi yamemwagama, wakashughulika kumuuguza kwa wema na kumfanyia kwa kila jambo la huruma Mtume. Miezi 9 kuandama juu ya ukweli wa maneno ya maulama, wanawake wanne wa hadithi wapokezi wema zikakurubia sana mama wanabia na kutokuwa dini wa mwenye haki dunia mzima walimjia.
Hamna waweze hivyo hivyo, joto tumeona tu bora tuviweke. So unaisikia hiyo wenyewe. Bashe. Mkanda hapo. Nukunya? Hapa. Kweli bwana.
Mkanda hapo.
Kuna mikanda hapo. Mimi mwamba chukua mikanda midogo. Fika.
Geuka.
Masudi, nitafutie ndoo kule. Ndoo moja, ndoo moja nitatoka nayo mimi. Nataka nisitoke na hela.
Ina maana nitakutafutie moja.
Moja si
Moja.
Ha?
Mawili yatoke mawili kule.
Mawili.
Loje. Angalia
mkubwa sana.
Minoga.
Joto njomba nakupaka tu kichwani na mikonono basi.
Njoo sasa nawe.
Hodi kidogo, tunapatia kidogo.
Tunaomba ndoo ya madrasa na ndoo ya kinara. Hatutaweza kuanza mpaka ndoo ya madrasa inahitajika. Shila anahitajika. Tunahitaji ndoo ya madrasa hiyo. Shughuli zimesimama kwa sababu ndoo ya madrasa haijapatikana.
Ambao wanahitaji kutunzwa wataanza wa baba wale wazazi wale, lakini kutokana na muda tutajumlisha wa baba wazazi wale, wa baba wakubwa, wa baba wadogo, hawa nitawaweka ndani pamoja na wajomba wote waje watimbulike kwa ajili ya kuwatunza vijana wetu, lakini wanawatambua na wana madrasa katika kuwatunza.
Baba wakubwa, wadogo, pamoja na wajomba wote wapo, wapo. Wamekimbia mvua. Sawa. Haya, babu naye amekwenda getini. Kuna babu wale, babu hao ndio. Njia nilivyokipendekeza mimi, mkubwa afungue njia. Yaani bibi huyu, bibi yupo ehe, huyu bibi aje afungue njia, alafu wana mama sasa mnamsindikiza huku mkiwa mnasubiri nafasi yenu iwe tayari. Tuko tayari? Koma mama, koma mama, koma mama. Naipenda. Ukitaka tena haya tena, haya ukitaka ila haya ila, haya ukitaka tena haya tena, haya ukitaka ila haya ila.
Wako wengi. Haya, weka njia, weka njia. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana. Dada huyo, dada naye maisha nyumbani. Huyu peke yake. Dada huyo. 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 Uwanja uwe vizuri, sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu wanaoingia sasa hivi ni wanasheria. Unaona kazi, sheria ifuate, kwa sababu wanaoingia sasa maisha ni wabana au wanasheria ni wabana maisha, hayajabana maisha.
Tayari majirani
Sina ubaya na wewe. Sina ubaya, sina ubaya na wewe. Oh, majirani tukizani. Majirani tukizani. Sina ubaya, sina ubaya na wewe. Majirani tukizani. Oh, majirani tukizani. Sina ubaya, sina ubaya na wewe. Sina ubaya, sina ubaya na wewe. Sina ubaya, sina ubaya na wewe.
Hawa vijana waondolewe, vijana waondolewe, kwa sababu inabidi bibi hapa afute jasho. Mambo sio madogo. Vijana waondolewe.
Tunawaona madaktari hao, madaktari hao, madaktari hao. Majirani tukizani. Majirani tukizani. Sina ubaya, sina ubaya na wewe. Haya, sina ubaya na wewe, sina ubaya. Oh, majirani tukizani. Oh, majirani tukizani. Sina ubaya, sina ubaya na wewe.
Wanakuja kumwaga dawa zao na sindano zao ili athari isitukute.
Kuna kikundi hiki, kikundi cha watu ambao wanajishusha sana, hali ya kuwa hali yao ni nzuri. Sasa hawa nahisi maisha yamewabana. Kwa nini wanajiita hali ngumu? Sasa wewe inabidi wakusalimie, kaa hapa.
اغفر لنا ذنوبنا همنا ولا تعذبنا يوم القيامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الموت وعذاب القبر. اللهم اجعلنا سلاما، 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 اللهم اجعلنا في بلادنا سلاما، اللهم اجعلنا Utende سلاما، اللهم اجعلنا والدينا سلاما. اللهم يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، يا عليم يا عليم يا عليم يا عليم، يا رؤوف يا رؤوف يا رؤوف يا رؤوف، برحمتك يا عزيز يا غفار، برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie nuru katika makaburi yetu. Wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Umepigaje?